Yes, katika makala hii naomba tuzungumzie kidogo maana ya machozi kutoka yenyewe kwenye jicho la upande wa kushoto ama jicho la upande wa kulia au yote kwa pamoja. Kuwa na machozi yanayotoka yenyewe bila kuwa na mguso wa kihisia ama kujisikia chochote kinachokufanya wewe kutoa machozi. Jambo hili sio la kawaida, kuna mambo yanayosababisha, lakini kwa upande wa kisayansi wanasema kwamba kiwango cha maji katika macho kinakuwa kimezidi. Kabla sijaendelea zaidi, naomba ubonyeze alama nyekundu kwa ajili ya kusubscribe chaneli hii ili uwe mtu wa kwanza kupata makala zetu tunazoachia. Lakini tuangalie maana iliyoandaliwa na wataalamu wa anthropology na wabobezi katika masuala ya imani, na zipo maana nyingi za kiimani kuhusu kutokwa na machozi yenyewe kwa upande wa kulia, kushoto ama yote kwa pamoja. Maana ya kwanza, nafsi inatafuta amani. Kulingana na utafiti uliofanywa na wataalamu wa anthropology na wabobezi wa masuala ya kiimani, wameweza kugundua kwamba kutokwa na machozi tena bila kutarajia, yani anajitokea yenyewe, basi hii humaanisha kwamba nafsi ya mtu huyo inatafuta amani. Huenda lipo jambo alikosea huko nyuma, ama huenda kuna kitu hakiko sawa, hivyo nafsi yake inahitaji kujiweka sawa ili iweze kutulia. Inaweza ikawa ni visa ama kuna kosa uliokosea alikupataga msamaha huko nyuma, na linapelekea mtu huyo anahangaika huko aliko kulingana na kosa hilo ulilotenda, au una kinyongo na mtu. Hivyo ishara hii humaanisha kutafuta amani. Lakini maana ya pili ni bahati njema kwa siku zijazo, hasa jicho la upande wa kulia likitoa chozi lenyewe humaanisha bahati njema iliyoambatana na mambo ya heri, ama tunaweza tukasema vitu vya kufurahisha na matokeo mazuri katika maisha. Pia kwa upande wa kushoto, machozi kutoka yenyewe humaanisha bahati mbaya au mambo mabaya yanaweza kutokea kama ni matatizo hapo mbeleni. Pia maana nyingine ya kutokwa na machozi aidha upande wa kulia ama kushoto, hiyo humaanisha kusumbuliwa kimahusiano na matatizo katika maisha ya ndoa yanaweza kawa changamoto sana zinazowakwamisha wanandoa ili kusonga mbele. Maana nyingine ya nne, machozi kutoka yenyewe humaanisha uchovu ama homa. Unaweza ukajikuta machozi yanatoka yenyewe mara kwa mara, lakini kama una uchovu au umefanya kazi ngumu zinazohusisha kutumia nguvu nyingi sana, basi unaweza ukajikuta machozi yanakutoka yenyewe kwa sababu ya uchovu. Hivyo fanya kupumzisha mwili kuondokana na uchovu huo. Maana nyingine ya tano ni kuchukiwa bila sababu, yaani kuna watu wanakuchukia bila kuwa na sababu yoyote ya msingi, lakini sio mbaya. Mungu huzidisha baraka kwako ili wao wazidi kujionea ni namna gani unazidi kupiga hatua. Maana kuna wengine kuchukia watu bila sababu ni asili yao. Kwa hivyo usiogope, hilo ni jambo la kawaida, huwezi pendwa na kila mtu. Maana nyingine ya sita, una maswali mengi sana kuhusu maisha, umekuwa ukitafakari kuhusu maisha, basi ishara hii mojawapo itakayojitokeza ni machozi kutoka yenyewe. Inaweza kuonyesha kwamba maisha yako yatakuwa vizuri, hasa ukitokwa na machozi jicho la upande wa kulia. Na kama ni ishara mbaya, basi chozi itakalotoka ni kwa upande wa kushoto. Basi maana ndo hizo. Mimi niseme asante sana, tuendelee kukutana katika makala zijazo. Usisahau kusubscribe channel hii, na hii ni maana ya machozi kutoka yenyewe. Asante sana.